Katika ajenda za Al-Ma'mun ni kuvunja heshima ya Al-Imam Ar-Ridha alayhi salam. Moja katika mambo aliyoyafanya huyu An-Naufali, aliwahi kutumwa na Al-Ma'mun akamuite Al-Imam Ar-Ridha, na Imam Ar-Ridha akamuuliza An-Naufali, kuna nini? Akamwambia kuna ulama wengi wamealikwa na Al-Ma'mun, na yeye anapenda kwamba pasiwepo na watu wa ilmu katika barza na wewe usiwepo. Kwa hivyo ni muhimu sana na wewe uhudhurie. Lakini imamu akamdadisi An-Naufali, niambie, unadhani Al-Ma'mun anakusudia nini? Ni hilo tu la kwamba niende nikakae katika majlisi ya maulama walioalikwa? An-Naufali akamwambia la, anakusudia mijadala. Kawaleta watu. Naufali anamwambia al-Imam Ridha, kawaleta watu ambao hawaamini unachokiamini, hawaamini dini. Kwa hivyo ukisema qala Allah qala rasulu hainufaishi, kwa sababu hawamwamini Allah wala rasulu. Na mtego wake ni kwamba wewe si qala Allah qala rasulu, ukifika pale ni hoja nyingine, wao hawamtambui Allah wala rasulu. Al-Imam Ridha akamwambia Naufali kwamba ikiwa ni hivyo hakuna wasiwasi, nitawajadili ahlul injili kwa injili yao, ahlut taurati kwa taurati yao, ahli zaburi kwa zaburi yao. Hivi ndivyo alivyojibu al-Imam Ridha, kama alivyosema al-Imam Ali, Allah inna hahuna la ilman jamma au ilman jamma, katika kifua hiki nina elimu iliyojikusanya, elimu kubwa, sipati tu wa kumpatia. Saluni qabla an tafqiduni. Sasa huyu ni mtoto wake, na sisi katika Ahlul Bait tuna Aliyun imamu wa kwanza, Aliyun imamu wa nne, na Aliyun imamu wa nane. Huyu ni mrithi wa Ali ibn Abi Talib. Ma'mun lengo lake ni kuvunja hadhi na heshima yake, lakini imamu alipokaa katika majlisi ile alivunja heshima na hadhi ya Al-Ma'mun, kwamba si tu aliwashinda lakini na wakasilimu, kwa sababu kuna kushindwa ukakubali ukaondoka sawa, lakini kashinda na wameshindwa na wakasilimu. Aswaibi ni katika wale aswabiuna waliotajwa katika Qur'an. Inasemekana kihistoria mpaka leo wapo wenye imani hiyo maeneo fulani ya Irani na Iraki, wanaomwamini Yahya ibn Zakaria. Akajenga hoja, akabishana na Imamu Ridha kwa kipindi kirefu mpaka adhana ikaadhiniwa. Imamu akasimama akakusanya joho lake akajiweka vizuri. Bwana yule anamuuliza unakwenda wapi? Hatujamaliza. Akamwambia swala. Akamwambia mimi hapa nilipofikia ukinikinaisha naweza kuingia katika Uislamu, subiri. Imamu akamwambia mwito wa huyo Mwenyezi Mungu alioniita ni mkubwa zaidi kuliko wa kwako. Akamwacha akaenda katika sala akarudi. Hakumaliza majlisi ile ila bwana yule akasilimu. Allah. Kwa hivyo Imam Ridha kuingia kufanya kazi na Al-Ma'mun, jambo lile halikumfanya apoteze ajenda yake. Ajenda ilikuwa pale pale. Ma'mun kwa sababu ni khalifa, anajeuri, anachukua udhu, kuna mfanyakazi anayemiminia maji. Imam Ridha akasimama akamwambia usifanye hilo, hii ni ibada ya Mungu, usiiweke mwingine yoyote, nyenyekea wewe mwenyewe, chukua udhu mwenyewe. Akawa akimpa darsa. Kwa hivyo hakuacha ile ajenda yake, aliibeba japokuwa yuko katika nafasi ile aliyopewa na Al-Ma'mun.